Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
To bring them, let the police be forced to bring them. The police must bring them because that is the law. There is no way the police are going to exonerate themselves. They are going to sit back.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Tofauti zinaendelea kushuhudiwa kule kwenye bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti. Hasa kule kwenye bunge la kitaifa, watazamaji wangu, ndio mambo yanazidi kuwa magumu kwa zile bills za William Samoei Ruto kupitishwa, kwa sababu viongozi wa the United Opposition pamoja na wabunge kutoka kwenye upande wa ODM wamekuwa wakipinga baadhi ya miswada ambayo inazidi kupendekezwa kufanywa na William Samoei Ruto. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, kule kwenye bunge la seneti tofauti zinazidi kushuhudiwa kati ya hawa maseneta na wale magavana ambao wamekuwa wakitumia mali za umma vibaya, magavana ambao wamekuwa ni wafisadi, magavana ambao wamekuwa wakitumia pesa kwa njia ambazo zisizoeleweka. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo yameshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la seneti, ambapo pia tofauti zimeshuhudiwa siku ya leo kati ya hao viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, magavana na viongozi kutoka kwenye upande wa ODM. Na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, siku ya leo kule kwenye bunge la seneti mambo yamechemka. Seneta wa jijini Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna anazidi kukumbana na changamoto pale kwenye bunge la seneti ili kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika vile ambavyo yanafaa. Kumekuwa na tetezi ya kwamba baadhi ya maseneta pale kwenye bunge la seneti wamekuwa wakipokea hongo kutoka kwa magavana ili waendelee kunyamazia, ili wasiendelee kuwauliza maswali kuhusiana vile ambavyo hawa magavana wanatumia pesa za county pale county government. Siku ya leo watazamaji wangu, party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga ambaye pia ni mmoja ya maseneta kutoka hapa nchini Kenya, hatimaye na yeye amelazimika kuvunja kimya na akatoa maoni yake, akaweza kuchangia kuhusiana na hili swala la tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya magavana na wale maseneta, kwa sababu kuna baadhi ya magavana ambao wamekuwa wakisema ya kwamba kuna baadhi ya maseneta ambao wamekuwa wakichukua hongo, lakini kama wako na evidence basi mbona wasifikishwe mbele ya sheria? Mbona wasifikishwe mbele ya seneti wale ambao wanasemekana wamekuwa wakichukua hongo? Mbona tu wanatoa madai ambayo hawana ile evidence ya kuonyeshana ya kwamba pale kwenye bunge la seneti kuna baadhi ya maseneta ambao ni wafisadi, kuna committee members ambao wamekuwa wakiitisha pesa kutoka kwa magavana. Watazamaji wangu, Edwin Sifuna amekuwa mstari wa mbele kutaka kujua ni kina nani hawa ambao wanasema ya kwamba wanachukua pesa, na yule ambaye anajua Edwin Sifuna ama kiongozi wa ODM kama Edwin Sifuna alichukua pesa zake, basi mbona ajitokeze aache kuharibia jina wale wengine ambao wanafanya kazi zao vizuri. Huenda kuna baadhi ya maseneta ambao wanachukua hongo, lakini Edwin Sifuna yeye anasema kwamba yeye ni msafi na wala hajawahi kuchukua pesa zozote ili kunyamazia ama kutoa maamuzi kupendelea moja ya magavana. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, ambapo kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya wabunge wa UDA pamoja na wale maseneta wengine kutoka kwenye upande wa ODM. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Speaker, it is a serious matter because how can governors claim that our senators are receiving bribes from them? If they are receiving bribes from them, can they prove that senators are receiving those bribes? And if they gave the bribes to cover their crimes, are they not equally guilty before the law? Mr. Speaker, the receiver and the giver are guilty. So how can they claim innocence and then now use that claim, which is unsubstantiated, to fail to appear before the committees of Parliament? Mr. Speaker, I condemn this, and I think our fellow governors, if they don't want to come, Parliament has a way of forcing them to come. We have laws which have forced them to come, and Mr. Speaker, we must ensure that those governors who fail to appear before the Senate committee, particularly PAC, will go through the whole hog of the law to make sure that they appear before the House. And if it is the police to bring them, let the police be forced to bring them. The police must bring them because that is the law. There is no way the police are going to exonerate themselves. They are going to sit back and watch and wait for Parliament to keep on demanding. Mr. Speaker, it is a waste of public resources for PAC to invite and then sit and get allowances for the sitting, and the governors are sitting close there. Mr. Speaker, we also have other ways. We can also refuse to pass their budget. Particularly those particular governors who refuse to appear before the committee. Mr. Speaker, I know that the Senate is not completely...
One more minute, Senator Oburu, to conclude. 1 minute so that you conclude your thoughts.
Mr. Speaker, sir, I know that the Senate is not completely helpless in this matter, and therefore the law must be followed to the letter. And I hope that sense will come to some of these governors who feel that they are next to God. We are all human, and they must obey the law as it is. And if they feel that there is any injustice, they also have a recourse. They can go and seek it elsewhere, but not to refuse to come to the Senate. Thank
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti. Maseneta wanaendelea kujadili vile ambavyo watalainisha vile ambavyo hawa magavana wamekuwa wakifanya kazi zao, kwa sababu kuna pesa mingi, mabilioni ya pesa ambayo yanazidi kupotea kwenye hizi county government. Hawa magavana wanastahili kuwajibika kujibu maswali vile ambavyo hizi pesa zimekuwa zikitumika. Hiyo ndiyo kazi ya oversight ya magavana, hiyo ndiyo kazi ya oversight ya hawa maseneta kwa hawa magavana. Na pia vile vile kule kwenye bunge la kitaifa kazi ya oversight imekuwa ikiendelea. Sio mali za umma ziendelee tu kutumika vibaya vibaya, sio eti kwa sababu kuna broad based government waendelee kunyamaza. La hasha, watazamaji wangu, haki lazima ipatikane. Kila Mkenya ahakikisha kwamba anatendewa haki. Kama kuna pesa zinafuatiliwa zimeweza kufanya kazi ile ambayo inastahili, bali sio pesa kupotea mikononi mwa baadhi ya magavana. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi tetezi ambazo zinasema ya kwamba magavana wamekuwa wakipeana hongo ama wamekuwa wakipeana pesa kwa maseneta ili wawatetee wakati wanafikishwa pale kwenye zile kamiti za bunge la seneti. Je, unaona kweli hizi ni habari za ukweli? Kuna baadhi ya maseneta ambao wamekuwa wakichukua hongo ama hizi tu ni habari za uongo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.